Kilomita 41 inayopigiwa makelele sana, na katika barabara hii imeshapata mkandarasi na tunaamini kwamba muda wowote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi na yenyewe itasainiwa ili basi mambo yaweze kuanza kwa haraka.
Naitwa Daktari Paulina Daniel Nahato, ni mbunge anayewakilisha vyuo vikuu Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kazi nzuri sana unayofanya na kwa wakilisho nzuri sana. Hakika Chama cha Mapinduzi tumeitendea haki na tumefanya mambo mengi. Nampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa kweli kazi aliyofanya ni kubwa. Mimi nitaongelea upande wa vyuo vikuu. Vyuo vyetu vikuu viko ndani ya majimbo. Kila jimbo ina chuo kikuu na viongozi na wabunge wote wamekuwa wakishirikiana na wanafunzi wa vyuo vikuu. Mimi nizidi kuwapongeza sana, na nimepata fursa ya kuzunguka katika vyuo vikuu vingi. Niseme tu mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya huduma za jamii ikiwa inachukua masuala ya afya na masuala ya elimu na masuala ya jinsia ambazo ndio taaluma zangu nimesoma. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikitumikia hivyo. Niwapongeze sana kwa kazi ambayo inafanyika, na tumeona hata vyuo vikuu wakikutana na kuweza kujadili mambo yao. Na hivi karibuni tu tulipokuwa Dodoma, baliana kuanzia Jumatatu tutaanza ziara rasmi na mwenezi na yuko wapi? Mwenezi tutaanza rasmi. Niwaambie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtaaluma ambaye nimekuwa nikifundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Madaktari cha Sayansi na Tiba Muhimbili kwa miaka zaidi ya 20, hawa vijana ni taifa la kesho. Hawa vijana wanatakiwa kulelewa katika malezi muhimu, na hii fursa tutaitumia kuona tunaingiaje kwa hawa vijana. Si rahisi kuingia kwa hawa vijana. Tunataka kuwajengea hawa vijana mtizamo tofauti, tunataka kuwaweka katika malezi tofauti. Mbinu yao ni ngumu. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuwaweka hawa vijana ambao tunaamini kesho na kesho kutwa ndio watakaochukua jahazi baada ya jahazi la kuendeleza chama chetu ambacho hakina upinzani katika nchi ya Tanzania. CCM oye! Hawa vijana wana mategemeo makubwa, hawa vijana wanahitaji malezi tofauti, na mimi mwenyekiti ni kuahidi kabisa, tangu Jumatatu tutakapokuwa tukitembea na mwenezi pamoja na timu yake, tutaonana na hawa vijana na kujadiliana nao kwa huko tunapokwenda sasa, tuone utayari wao katika kutuunga mkono katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na vile vile tutawaandikisha wengi katika kumpigia rais wetu Samia Suluhu Hassan kura nyingi ifikapo 2025. Vijana wetu ni wasikivu kwa uzoefu wao, mimi nikiwa kama mama, nikiwa kama mtaaluma, nikiwa kama mwanasaikolojia, nikiwa kama afya ya jamii, mtaalamu wa afya ya jamii ya kimataifa, ninakuhakikishia mwenyekiti na viongozi wengine wako vizuri, tutakwenda shule kwa chuo kwa chuo, na ninakuhakikishia 2025 kutoka kwa wanafunzi wetu wa vyuo vikuu kura zitakuwa za kumwaga. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naomba unifahamu leo, siongei sana lakini niko machachari vibaya sana. Nikipewa nafasi naitumia vizuri. Asante sana mwenyekiti wangu.
Inaonekana viti maalum wametumia muda mwingi kuliko wabunge wa majimbo, kwa hiyo inabidi.
Hongera sana sana. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, yamefanywa na watu naowakilisha mimi, yamefanywa na wafanyakazi. Wafanyakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, hongera sana, chini ya Mama Maneno. Hata kama chama tungesema namna gani, tungeishia kuwashusha vyeo, kuwahamisha na kufanya lolote, lakini mnajituma sana na mnaonyesha weledi wenu sana kwamba mnaweza. Asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe moja, kamati ya siasa ya mkoa mmefanya ziara, na hii ilikuwa kwenye ziara ya kutembelea wafanyakazi, lakini kuna jambo ambalo inabidi tulichukue kwa makusudi kabisa.
Nyingi hazina uzio. Kwa wanafunzi wale usalama wao unakuwa ni haba, ni haba kabisa. Jana nilikuwa shule ya Pemba Mnazi, ile shule bado kule ni porini mazingira yake, lakini hakuna uzio wa kuwaweka watoto wetu kwenye usalama, na hili ndio taifa la kesho. Mimi niombe tu hilo sasa, tuwe na mkakati wa shule zetu kuzijengea kuta za kuzilinda na kuwalinda watoto wetu walio pale shuleni. Asanteni sana.
Mheshimiwa Samia.